إنما الأعمال بالنيات.
Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa yu'inu al-'abd ala hadha as-sabr iddat ashya. Wa yu'inu al-'abd, inamsaidia mja, inamsaidia mja ala hadha as-sabr, katika hii subra, kama tulivyotangulia kusoma. Anasema wa yu'inu al-'abd, inamsaidia mja, wa yu'inu al-'abd, inamsaidia mja ala hadha sabr, katika hii subra, katika hii subra ambayo tunaoisoma, iddatun ashiya, iddatun ashiya, mambo mengi yanamsaidia mja akawa ni mtu ambaye Allah amempa taufiki ya kuwa mwenye subra, akawa na sifa ya kuwa mwenye subra. Kuna mambo mengi ambayo yanamsaidia mja, akiyafanya haya basi anakuwa amefaidika kuwa na sifa ya kuwa mwenye subra. Sawa? Wayuinu al-abd, inamsaidia mja ala hadha sabr, juu ya hii subra, iddatul ashiya, mambo mengi. Haya mambo mengi haya akiyafanya yanamsaidia. Qala ahaduhuma, moja katika hayo, moja katika hayo, ikiwa atayafanya basi itamsaidia mambo hayo, akaamini, akawa na itikadi nayo. Ahaduha, moja yapo katika yale, la kwanza, al-awwal, la kwanza, an yashhada, ashuhudilie mja, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah aliyetukuka, sawa, khaliqul af'ali liibadi, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa matendo ya waja. Anasema jambo la mwanzo, ahaduha, la mwanzo katika vitu vitakavyomsaidia mja, pengine mja yule kapata changamoto za mitihani mbalimbali yanayomkabili katika maisha yake, sawa. An yashhada al-abd, ashuhudilie mja, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala, sawa, khaliqu af'ali liibadi, kwamba Allah ndiye muumba wa matendo ya waja. Kwa kwanza Muislamu ashuhudilie haya matendo ambayo Allah alokuwa ameyaumba, sawa ya kheri au sawa ya shari, Allah ndiye aliyeyaumba. Allah ameumba kheri na ameumba shari. Anasema khaliqu af'ali liibadi, Allah muumba vitendo vya waja, harakatihim wa sakanatihim, mienendo yao wanayofanya, harakatihim wa sakanatihim, na utulivu wao, yote ameumba Allah. Vitendo, harakati ambazo mtu anazifanya, amekwenda huku, kaenda huku, kasafiri, karudi, sawa, kaoa, kaolewa, kalima, kapanda, harakati wa sakanatihim, hata ule utulivu wao wanatoka kwa nani? Ameumba Allah. Lakini anasema wa iradatihim, na matashi yao. Irada ni matashi ya mtu, Kiswahili, yani matakwa ya mtu mwenyewe, matakwa ya mtu mwenyewe. Matakwa vipi? Irada, choice ya kuchagua mtu ni mwenyewe anataka kuchagua, irada.
Sawa? Kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, kwa hakika tumeumba mwanadamu kutokana na tone la manii amshaj, nabtalihi, tumpe nini? Mtihani, si ndio? Faja'alnahu samian basira, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kisha Allah akampa khiari baada ya kumuumba mwanadamu, lengo la kumuumba nini? Linabtalihi, tumpe mtihani. Ndo lengo hilo, apewe mitihani. Lakini Allah akampa mwanadamu nyenzo za kuweza kukabiliana na ule mtihani katika maisha ya ulimwengu. Nyenzo zenyewe ni nini? Faja'alnahu samian basira, tukamfanya akawa mwenye kusikia na mwenye kunini? Kuona. Kisha baada ya hayo sasa akapewa nyenzo hizo katika maisha ya mtihani anaopewa na Mola wake. Inna hadainahu sabila, kisha Allah akamuongoza njia. Sawa, imma shakira. Sasa wewe mwanadamu, tumekupa mtihani, tumekupa nyenzo, tunakupa njia. Imma shakira, wewe mwenyewe chagua, choice, chagua imma shakiran wa imma kafura. Sasa wewe umepewa irada, choice, matashi yako mwenyewe ya kuamua. Mnanielewa sijui? Kisha famasha Allah, yale ambayo anayataka yeye Allah, anayataka yeye Allah katika yale matendo, famasha Allah kana, anayataka Allah yanakuwa. Waman lam yasha lam yakun, yale ambayo Allah hayataki hayawi. Natoa mfano, mwanadamu anaweza kutaka jambo kwa nafsi yake mwenyewe, kalitamani, kalipenda, sawa, akataka alifanye kwa bidii zote, kwa harakati zote, kwa mbio zote, lakini ikiwa Allah hataki yule jamaa afanikiwe jambo lile, litakuwa. Famasha Allah kana. Kaenda mbio kutaka jambo fulani, mbio alitake jambo lile, famasha Allah kana, anaolitaka Allah ndio linakuwa. Ye kaenda mbio, lakini ikifikia mahala inabaki sasa amri ya Allah. Allah akitaka linakuwa, asipotaka haliwi. Mfano biashara, mtu anahangaika, anataka kufanya biashara. Nataka kufanya biashara gani? Mimi nataka kulima matikiti. Kaenda mbio kutafuta kiwanja, shamba liko wapi, kazunguka huku, kaenda huku, hana pesa, kakopa pesa, kaenda dukani, katafuta mbolea, katafuta majembe, katafuta watu, lakini akaanza jambo lile afikie hatua ya mwisho. Sawa, hatua zote kafanya, lakini Allah akitaka atalima, asipotaka Allah ataleta sababu ule mtu afanye aache kilimo. Hata kwenye ibada, mimi nitakwenda haji bwana, mwaka huu nimetia azma. Ndio umehangaika, kila siku, kila wiki unaweka pesa uende nini haji, una nia hiyo kila wiki kila wiki, mpaka inafikia hatua unaona sasa matumaini ya kwenda haji unayo, lakini kitendo kile si cha kheri. Pengine Allah hakutaka mwaka huo uende, anataka baada ya miaka mitatu fanya uende. Fama sha Allah, lakini Allah akitaka kana unakwenda haji. Maana yake kwamba hivi pamoja kwamba ni ibada ile, lakini ataka taufiki ya nani? Ya Allah. Waman lam yasha, lile jambo ambalo Allah halitaki liwe, lam yakun, haliwi kabisa. Utakwenda mbio zote, utafanya yote, lakini maadamu Allah hajaweka kabuli juu ya jambo, halitokuwa. Una hamu ya jambo wewe kulifanya, weka kwamba hivi Mwisho wa lile jambo mimi nataka nilifanye, yupo Mola wangu. Allah akitaka litakuwa, asipolitaka haliwi. Ili wewe moyo wako ujengewe na subra na thamani ya mapenzi juu yako Mola wako, usije ukahangaika kulifanya kisha lisipofanikiwa wewe pale ukaona sasa umetenzwa, wewe mbona ni mtu ambaye umeonewa, huna bahati, kwa nini wewe tu? Sio, mnanielewa eh? Kwa hiyo unapata jambo fulani, mweke Allah mbele, ndio unaweza ukafanikiwa juu ya jambo hili. Anasema fala yataharrak fil alami al-ulwi wasufli dharratan illa biidhnihi. Fala yataharrak, hakuna kitakachotembea chochote. Fala yataharrak, hakuna kitakachokwenda chochote. Fil alami, katika ulimwengu. Fil alami, katika ulimwengu. Ulimwengu huo al-ulwi, wa juu, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, malaika mule, mbingu ya dunia, nyota, mwezi, sayari hizi haziwezi zikatembea katika ulimwengu wa juu, sawa. Wasufli, hata ule ulimwengu wa chini, ardhini, sawa, ardhi tunaoikanyaga au ardhi ambayo ndani ya ardhi yenyewe, viumbe ambavyo pengine vinaishi chini ya ardhi haviwezi vikajiendesha wala vikatembea, illa biidhnihi, isipokuwa idhini ya nani? Ya Allah. Wa mashiyatihi, na matakwa yake mwenyewe Allah. Ili jua hili haliwezi likachomoza mashariki kwenda magharibi isipokuwa idhini ya nani? Ya Allah mwenyewe. Mwezi, bali hata malaika kupaa kwao mbinguni, bali yale ambayo Mola wao alikuwa amewaamrisha katika mbingu wayafanye, hawawezi wakayafanya mpaka kwa idhini ya nani? Ya Allah mwenyewe. Hiyo ni mbinguni huko. Ni imani kwa Muislamu, na hii yaonyesha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi iliyokuja Mtume anasema attati samaa wa huqqa laha an ta'itta, yani mbingu imeelemewa na ina haki ya kuelemewa. Mbingu saba hizi zimeelemewa na zina haki ya kuelemewa. Hakuna katika mbingu sehemu ya kuweka vidole vinne ila kuna malaika ukaweka paji lake la uso, huyu karukuu, huyu kasujudu, huyu anatembea, huyu yani kila sehemu hakuna faragha. Yote haya ni mashiati llahi azza wa jal na idhini ya nani? Ya Allah. Ardhini vile vile, ardhi hii ndugu zangu katika imani, kuna viumbe vingapi? Hakuna jua idadi yake isipokuwa nani? Allah mwenyewe. Baharini, hizi bahari zote ambazo bahari ndio imechukua nafasi kubwa kushinda nini? Kushinda ardhi yabis. Lakini Allah anajua mwenyewe, anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kwake yeye Allah ndio kuna funguo za hazina ya elimu ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah peke yake. Hakuna. Victoria hapo kuna samaki wangapi? Aina ngapi? Wanakula nini? Wanakufaje? Lini atavuliwa? Lini atazaliwa? Hakuna anayejua isipokuwa mbinguni. Kuna malaika mbingu ya kwanza wangapi? Mbingu ya pili wangapi? Mitume hawa kadha, hakuna anayejua isipokuwa. Kuna viumbe vingapi? Hakuna anayejua isipokuwa Allah. Elimu hiyo anasema wa indahu mafatihul ghaib, yeye Allah ndiye ambaye anayejua funguo za elimu ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Kisha akasema Wa ya'lam ma fil barri wal bahr, ye Allah ndiye anayejua ardhini kuna viumbe vingapi, chakula chao, maisha yao na kila kitu, ni Allah anajua. Wal bahr, na ndani ya bahari Allah anajua. Kuonyesha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, lile jani, Allah anasema lile jani lile halijadondoka kwenye mti kushika kwenye ardhi, ila Allah anajua lile jani limeteremka katika ardhi fulani, limeangukia sehemu fulani, Allah anajua. Sasa la Brazili, la South Africa, la Arabuni, la Ulaya, la wapi, la wapi, la wapi, kote Allah anajua. Fikiria ukubwa wa Allah, likipeperuka na upepo tu kabla halijatua chini, Allah anajua la mti fulani, saa fulani, sekunde fulani linateremka hilo. Kuna miti mingapi katika ardhi hii? Wala habatin fi dhulumat, wala chembe ndogo katika kiza totoro, Allah anajua ile chembe, hisabu yake na idadi yake. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, wala jani lilokuwa limekauka wala jani kibichi, ye Allah anajua yote, kaishaandika hapa. Sasa hapa anasema lolote ambalo linalo pita mbinguni na ardhini hayawezi akajiendesha mambo hayo hivi hivi isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na mashiatihi, na matashi yake ye Allah, irada yake ye Allah tabaraka wa taala. Kuna viumbe vingapi jamani? Nafasi ya mwanadamu ni ndogo katika ulimwengu, basi tukibri chetu. Katika Baitul Ma'mur, nyumba iliyokuwa mbinguni, Allah kaiweka ya ibada huko. Mtume alivyoisifu akasema kila siku moja yadkhulu fiha 70,000 malak, malaika 70,000 wakiingia mule wakifanya ibada, wakitoka hawarudi, warudi wapya wengine. Toka imeumbwa mpaka leo. Unakuta mwanadamu na kiburi chetu tulichokuwa nacho katika jambo la ibada. Mara nyingi nawapigia mfano ndugu zangu, tulikuwa kila saa tunazungumza nao karibu. Allah aliposema ndani ya Qur'an, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh jailil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa arba yazidu fil khalqi ma yasha. Ametukuka Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi, aliyewafanya malaika viumbe vyake kuwaumba wenye mbawa mbili mbili. Yani malaika Allah amewaumba wako wenye mbawa mabawa mawili, wako wenye mabawa matatu, wako wenye mabawa manne. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah anazidisha kwa uumbaji wake anavyotaka, anavyotaka. Jibril alayhi salatu wassalam, Mtume kasema amemuumba ana mbawa 600. Mbawa ngapi? 600. Yazidu fil khalqi ma yasha, mbawa 600. Mtume anasema Jibril Allah amemuumba vile, lakini akitandaza mbawa mbili hivi dunia yote ameimeza kwa umbile lake. Unaweza ukasema sasa 598 zinafanya kazi gani? Hebu nisaidieni, 590 na ngapi? Na 8 zinafanya kazi gani? Ikiwa mbili hizi zinaweza zikaizingira dunia, yani kama sio kwa lile umbile lake lenyewe la maana alikuwa anakuja katika sura mbalimbali kwa mtume, kaja katika maisha ya mtume kwa mara mbili tu. Mtume kamuona Jibril kwa umbile lake mara mbili basi, na baadhi ya wanazuoni sema mara tatu, lakini kauli raja mara mbili. Mara ya kwanza alivyoshukiwa na wahi mtume katika Jabal Nur, na mara ya pili wakati wanapaa katika kisa cha Miraj. Lakini hakuja kwa lile umbile ambalo lile haswa, ni kwamba umbile lake lile, lakini Allah alikuja katika umbile dogo kama lile, kwa sababu huwezi kwenda kwenye jabali katika umbile lile ambalo Mwenyewe alokuwa nalo. Sasa hebu niambie, hizi 598 zishafanya kazi? Eti zishafanya kazi? Wakati Jibril kwenye solar system ya ili anga la Allah anafungua zote na anapaa, anaelea katika anga ya Allah zote anafungua, anazifanyia kazi. Sisi tukiangalia unaona nafasi ya kidunia, kumbe kadunia kadogo kaivi kadunia katika sayari zingine. Akizifungua Jibril anapaa na anaonekana, yani wallahi mathala, yani mifano ni kwamba anapaa kwenye anga ya Allah zote anazifanyia kazi, naye haonekani kwa chochote katika anga la Allah. Hizi tunazozungumza hapa, hakuna chochote kinaweza kafanya jambo ila kwa idhini ya Allah mwenyewe. Sasa ukisoma vitu hivi ndio unamjua kwamba yule aliyokuambia aqimis sala, simamisha swala, yukoje? Yaani ukamwona kwamba ni mtu anayekuamrisha ni mtu yani ukawa huna ile hofu baina yako na Mola wako, wewe unaona ni kawaida tu. Lakini ukisoma ukubwa wa Allah, mmesoma kwenye usulu thalatha, mmefundishwa kwamba bima arafta rabbaka, utawezaje kumjua Mola wako? Jibu likajaje? Biayatihi wa makhluqatihi. Yani ukisoma vitu kama hivi ndio unajua ukubwa wa Allah ukoje. Waja wa Allah wote, nahnu abidullah, waja wote wa Allah, sawa, ni kama vile chombo. Yani katika sherhe wanasema wanazuoni, ala ni kama chombo, imetumika hapa kwamba sisi ni kama chombo. Anasema hadha tarkibu lughawi ghaira daqiq, wanasema wanazuoni neno kutumia alibadun alat, wanasema hadha tarkib, kusema ibadun alatun ni mpangilio ambao ghaira daqiq, haukuwa wawazi, wa ghaira shai'u fi al-istiqdam al-arabi, haukuwa Waarabu wakitumia sana maneno haya katika tarkibu hii. Kwa kifupi hapa Sheikhul Islam ana maana mwanadamu, waja wa Allah ni kama adatu, kama chombo, yani Allah anawaamrisha. Tumeelewana? Fanzur, angalia, ila alladhi, kwa lile ambalo sallatahum alaik. Sasa we jipime, we mwanadamu jipime. Fanzur, tazama, ila alladhi, kwa lile jambo ambalo sallatahum alaik, lilokuja kusalitisha wewe. Hilo jambo muhimu sana katika maisha yako. Wala tanzur ila fi'lihim bik tastarihu min alhammi walghammi. Subhanallah. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwamba fanzur ila alladhi, unapopata changamoto yoyote katika maisha yako, lolote limekusibu wewe, fanzur ila alladhi, tazama lile jambo ambalo sallatahum alaik, yani Allah amelisalitisha jambo lile juu yako. Yani ukipata changamoto yoyote, mathalan nichukulie mfano, imetokea katika jamii tunaoishi, sawa, unafanya biashara, ghafla umeibiwa, imetokea wizi kwako wewe. Nitoe mfano wa kibiashara, tokea wizi kwako wewe. Anasema fanzur ila alladhi, si changamoto, maumivu si unayo, si umeibiwa wewe, umetoneshwa kidonda, umepata mtihani, mali yako imeibiwa. Fanzur alladhi, tazama ile jambo ambalo sallatahum alaik, Allah kapitisha kadari yake kwa wao juu yako, walewezi kuibia wewe. Mfano huu mnanielewa? Kisha utapiga mifano mingine, anasherehesha hapa. Wala tandhur, wala we usitazame, ila fi'lihim, kwa vitendo vyao walivyokuwa wamevifanya.
Sasa wewe si umeibiwa? Tazama ule wizi, mimi imepita kadari, nimeibiwa. Sawa? Wewe jukumu lako ni kufanya taftishi katika nafsi yako mwenyewe. Kwa nini wameniibia mimi hawa? Je, ni mapenzi ya Allah juu yangu kunipa mtihani? Au mimi ninakosa nimelifanya baina yangu na Mola wangu, Allah kaniletea kadari hii, masaibu haya? Sijui unaelewa? Sasa anasema wewe tazama jambo lile ambalo wao wasingeweza kufanikiwa kuibia wewe mpaka irada ya nani? Ya Allah. Kwa nini irada ya Allah? Fama shaa kana wa man lam yasha lam yakun. Yale ambayo Allah ambayo hayataki hayawi. Sasa litakapokutokea changamoto yoyote katika maisha yako, sawa, basi fandhur, litazame lile jambo, ila alladhi, kwa wale ambao au kwa lile ambalo sallatahum alaik, yani Allah kalisalitisha lile jambo. Kwa nini mimi nimepata mtihani huu? Yani wewe usiangalie wale, kwanza ajiangalie wewe mwenyewe, kwa nini wamefanikiwa hawa wakaweza kufanya ubaya juu yangu mimi? Tanzur ila wala tanzur, wala usitazame ila fi'lihim, kwa kitendo chao. Yani wewe unapata changamoto, wametokea watu wamekupiga, wamekudunda tu barabarani, wewe usiwatazame wao, kwanza jiangalie, kwa nini hao wamefanikiwa kunipiga mimi? Je, mimi ni Allah mwenyewe ametaka kunipa mtihani nikapigika, au kuna makosa ambayo mimi niliyoyafanya Allah kataka kunipa mtihani, majaribio haya? Wala tanzur ila fi'lihim, wasitazame vitendo vyao. Kwa nini walikupiga pale? Kwanza tulia, limekuja kofi, teke, kichwa, usitazame hivyo vile vitendo. Wewe kwanza wewe jitathmini wewe mwenyewe, jua kwamba kuna irada ya Allah imepita hapa. Ukiweza kujua irada ya Allah imepita, tastarihu min alhammi walghammi, nafsi yako kwanza itapata amani kutokana na nini? Kutokana na huzuni, wasiwasi, mawazo, utakuwa kwenye amani. Kwamba nini? Wasingefanikiwa hawa kama Allah asingewawezesha kufanikiwa juu yangu. Sijakwambia inafaa ifai. Mimi sijasema je, ulitakiwa usimame tu na usijitetee. Usiko huko kwanza. Mitihani yoyote ambayo inaokupata wewe kwanza, lolote, jua kwamba wao hawakuweza kufanikiwa kukudhuru wewe ila kwa irada ya nani? Ya Allah. Natoa mfano wa mwisho hapa, mtauelewa. Tunaishi katika ulimwengu mgumu sana, umejaa uadui mkubwa, ndivyo sivyo? Tunaishi katika ulimwengu wa chawi wengi, watu mahasidi wengi. Sasa mtu anataka kukuroga wewe, kukufanyia sihiri wewe, wewe Muislamu. Sasa kabla wale hawajafanya ile sihiri, ule ubaya ule, sawa, si wamekusudia wewe, sawa, ile siri wanaokufanyia wewe, usitazame kile kitendo chao cha wao kukufanyia hiyo sihiri. Wewe mtegemee nani? Allah kwanza, si ndio? Kwa nini? Wewe si una imani kwamba yanayotembea mbinguni na ardhini hayana uwezo wa kujiendeshea mambo yao isipokuwa nani? Kwa idhini ya nani? Na matashi ya nani? Si ndio hivyo? Kaja mtu kutaka kukuroga wewe. Je, ule uchawi anaokufanyia yeye yule mtu unaweza ukatimia bila irada ya Allah? Wama hum bidharina illa biidhnillah. Hawawezi wakakudhuru wewe kwa ile siri uchawi wanaofanya mpaka Allah mwenyewe aseme ndiyo. Kwa nini Allah haukubali ule uchawi? Haukubali uchawi ule iwe kwako ni sababu ya mtihani. Je, kwako wewe utaweza kuvuka kwenye huu mtihani?
Kwa maana hiyo, wewe inapokutokea jambo lile, Allah akalisalitisha lile jambo likakupata wewe, wewe usiangalie kwao kwanza, sema huu ni mtihani Allah amenikadiria, na insha Allah Allah ndiye atakayeuondoa. Jukumu langu ni kumtegemea Mola wangu na kufanya asbabu za kisheria ambazo zitakuja kunipa shifa, nipate radhi za Mola wangu, nifaulu mtihani kwa Mola wangu. Kwa nini? Kwa sababu unaamini uchawi walioufanya huu hauna mamlaka kudhuru wewe mpaka Allah mwenyewe akutie okay. Allah akisema naam, naam, hakuna hakuna. Kwa hiyo unajua kwamba Allah amepitisha kadari yake iwe mtihani kwako. Mnanielewa sijui ninachoongea? Tastarihu min alhammi walghammi. Ikifikia mahala maisha yako umeyaning'iniza kwa Allah, kila yanayofanyika yanayokupata wewe unasema haya bana ni matashi ya Allah na idhini ya Allah, wewe utaishi vizuri kwenye ardhi. Lakini ukiwapa waja wa Allah kudra na uwezo kwamba wana uwezo wa kuendesha mambo kinyume na matashi ya Allah, ni shirki, sio shirki? Shirki. Lakini ukijua wewe kwamba huu ni mtihani Allah amenikadiria wa maradhi. Kwa nini umepata maradhi? Kwa sababu maradhi haya mimi siku moja nilikuwa natembea na ndugu yangu fulani, lakini tukaenda sehemu, ile sehemu mimi nikajikwaa, nikaanguka, nikavunjika mguu, nimelazwa hospitali, wakaniwekea muhogo, nimerudi nyumbani, ghafla nikaanza kupata maradhi mengine. Wewe unachotakiwa kukiangalia sio kile kitendo cha kuanguka peke yake. Jua kuanguka sio kupata maradhi yale, kwamba ilikuwa ni sababu tu ya wewe kuanguka, Allah ameileta, ameikadiria ili wewe upate kuugua, ili uwe karibu na Allah. Allah amekupa mtihani, utafaulu au utafeli. Ili uelewe haya, yataka upate msaada wa Allah kiimani. Msaada upi? Kwanza uamini kwamba mimi nimeletwa katika ulimwengu, lengo ni kupewa mtihani. Basi kwa hali zote upo kwenye mtihani. Moja. Mbili, kwa kuwa huu ni mtihani, Allah tabaraka wa taala hawezi kunipa mtihani ambao mimi siwezi. Kila mtihani Allah atakaonipa mimi na uwezo wa kufanyaje? Kufaulu. Mpaka hapa tuko wote? Sasa unakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanadamu hupewa mtihani kadri ya imani yake, kwa sababu sifa ya Allah ni sifa ya uadilifu. Hawezi kupa mtihani ambao huwezi kuubeba hata siku moja. Atakupa mtihani ambao unajua wewe utauweza huu mtihani. Sasa kipimo chako ni kupambana. Sasa ukiamini mtihani kutoka kwa Allah, utakuwa na subra, utakuwa na subra, utakuwa na subra, utakuwa na subra, utakuwa na subra. At-ta'liqi sasa. Kwanza huku mbele juu umefahamu maana Sheikh al-Islam, tunakuja Sheikh Abdul Razak anatupa haya niliyozungumza yote haya. Sasa anataka kutubainishia, kutufahamisha makusudio ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Haya niliyoyasoma anakusudia nini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Qala Sheikh Abdul Razak Ibn Abdul Muhsin al-Abbadi hafidhahullah, hadha awwalu amri, hili ndio jambo la mwanzo, amri badaa bihi rahimahullahu ta'ala. Hili ndio jambo la mwanzo alilolianza nalo, kaanza nalo, yani Sheikh al-Islam badaa bihi rahimahullah, Allah amrehemu, fi dhikri al-umur, katika kutaja mambo, almuinatun, yenye kusaidia, ala sabr, katika nini? Katika subra. La kwanza, antashhad, ni kushuhudilia, ayuha alabdi, ewe mja wa Allah, ewe mja wa Allah. Fi hadha almaqam khalaqa af'ali alibad, Allah ameumba Khalaqa af'ali al-ibad, Allah ameumba vitendo vya waja, vitendo vya waja. Wa anna af'ali al-ibad, na kwamba hivi vitendo vya waja makhluqa, vimeumbwa. Vitendo vya waja vimeumbwa. Wala yashau al-abdi shay'an min af'ali, wala yashau al-abdi shay'an, wala hataki mja chochote min af'alin, katika vitendo, illa ma shaa Allah, ila kwa lile Allah alikuwa nini amelitaka. Illa ma shaahu Allah, isipokuwa lile ambalo ma mausula hapa, shaahu Allah, alolitaka Allah. Qala Allahu azza wa jal, wama tashauna, wala yale ambayo mnayoyataka nyinyi kuyafanya hayawi illa an yasha Allahu rabbul alamin, isipokuwa mpaka Allah afanyeje? Atake. Wanakuja watu ambao hawana adabu, watu wabaya, watu ambao wanakuwa na adabu mbaya na Mola wao. Mtu aenda kufanya jambo la maasi, kaenda mathalan, kaenda kazini, akabana, wafikiri mimi nimefanikiwa kuzini, mimi sikutaka, illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sio, mmeelewa? Hamjawahi kusikia? Hamjasikia? Kaenda kaiba, mimi wafikiri ni mimi basi, illa yasha Allahu rabbul alamin. Hawa watu kwanza ni mafedhuli. Hawa watu hawa, tahadhari kubwa kwa sisi Waislamu. Hii point jamani muhimu. Muislamu hatakiwi hata kidogo kucheza na dini, kufanya istihzai katika dini. Haramu yani Muislamu kufanya istihzai katika dini. Sisi mnanielewa? Na hasa sisi watoto wa mjini, mabountauni, watu kwenye jobless, kwenye vijio vya kahawa, tumekaa kwenye jobless, kwenye mambo ya dini, tunaanza kubishana mambo ya dini, pengine hatuna elimu nayo, hatuna ujuzi nayo. Kuna mambo wameyaweka wanazuoni, miongoni mwao Sheikh Muhammad Abdul Wahhab An-Najdi At-Tamimi rahmatullah alayhi, Nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Yani wewe Muislamu ukivifanya unatoka kwenye Uislamu. Katika jambo baya tunawasikia mitandaoni watu wanasema, miongoni mwao ni neno. Tunaelewana? Yani mtu anafanya istizai kwenye aya za Allah, kafanya makosa, unadhani ni mimi? Wama tashauna ila yasha. Sasa mtu anatoka kwenye Uislamu, anatoka kwenye Uislamu. Usikubali kujadiliana na jambo la dini ukiwa huna elimu nalo. Usikubali kuzungumza jambo la dini au ukafanya istihzai. Wanasema moja katika naqidh min nawaqidhul Islam alistihzau wasukhuriya fi din. Alistihzau ni kufanya shere katika mambo ya dini, mchezo katika mambo ya dini, yanamtoa mtu kwenye Uislamu kabisa. Siku moja rawa ahlu sunan, wakati wa ghazwati Tabuk. Sikizeni hatari ya kuzungumza aya hizi katika mambo ya kipuuzi puuzi tu, katika mambo ya dini. Siku moja katika vita vya Tabuk, Mtume anarejea kutoka Tabuk, wanarejea Madina. Tabuk ilikuwa upande wa Iraki huku, sawa? Vita vya Tabuk vile, sasa wakati wanarejea, misafara ya zamani mnaelewa, yani ngamia, farasi, watu kwa miguu wanarejea sasa hivi, sawa, kama vile magari. Mtu mmoja akaanza kuzungumza haya maneno, ma raaina mithla qura'ina haula arghaba butuna ajdaba inda alliqa wa akdhabu alsuna. Sijaona kama hawa wanajiita wasomi wasomi hawa. Hawa bana, tabia za watu kwa kula wanakula sana hawa wasomi wasomi hawa.
Tena wakisema wanasema maneno ya uongo uongo tu. Yaani mara nyingi bana watu wakawa wanasema uongo uongo kadha. Yaani anazungumza maneno kisha akiyanasibisha kwa baadhi ya masahaba. Anazungumza vile. Auf ibn Malik sahaba, yakamuumiza yale maneno, akasema innaka munafiq, wewe ni munafiki wewe. Haya maneno unayozungumza ni unafiki mkubwa huu. Wako wangapi miongoni mwetu wakaa kwenye vikao anawasengenya hata wanazuoni, hawajui luhumul ulama masmuma, nyama za wanazuoni ni sumu na kadhalika. Mtu anakaa anazungumza maneno porojo katika mambo ya dini kadha, Aya anazigeuza huku anakwenda huku anafanya hivi aonekane anayajua nini kadha. Wako watu miongoni mwetu wanafanya haya maneno. Auf akatoka pale anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumwambia msafara mmoja. Auf hajamfikia Mtume, kumbe Jibril kaishatoka mbingu ya saba na ujumbe. Katika Qur'ani, katika sura Tauba, Allah anasema wala in sa'altahum, ukiwauliza wewe Muhammad kwa nini wanasema maneno hayo, wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudhu wa nal'ab, watasema na sisi tulikuwa tunafanya tu upuuzi, tunacheza tu. Qul, sema Muhammad kuambia hawa, abillahi, kwa ajili ya Allah, wa ayatihi, na aya zake. Wakasema wanazuoni wa tafsiri hapa, aya inayokusudiwa ayati sharia wa ayati kauniya, sawa ziwe aya Qur'ani na Sunna au aya kama alama ambayo Allah alizokuwa ameziumba zenyewe. Ayatihi wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, mnamfanyia shere Allah. La ta'tadhiru, leo hamna udhuru, kad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Ndugu zangu, ukiisoma Qur'ani hakuna aya iliyokuja ya toba ya huyu mtu. Huyu bwana anamfikia Mtume anamwambia, ya Rasulallah, kuna natahaddath haditha rakib, tulikuwa tunazungumza tu hadithi za wapita, yani kuchangamsha wasafiri, yani wanataka uzungumze watu wasichoke, maneno maneno, jokes tu. Mtume hamgeukii yule bwana, anaambia qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un. Aufu anasema tukamwona yule bwana ashike ile khitamu ya ngamia ya Mtume, ngamia si ana shingo ndefu, kwa Mtume hamgeukii zaidi ya kumsomea aya hii. Kuna sisi ndugu zangu tutahadhari, yani sisemi madhambi makubwa haya mengine yana nafuu mbele ya Allah, lakini naweza kusema kwamba kibinadamu, na ndio sheria hasa ilivyo, kuna haya madhambi mengine yanaweza kuwa yana nafuu kushinda anayecheza katika dini. Yule atabaki Muislamu, lakini anayecheza na dini anatoka kwenye Uislamu. Kwanza kuta watu wanaingia wanaswali wanafunga, kumbe sio Waislamu siku nyingi. Kwa nini? Midomo yao, ulimi ni kitu mubaha, maneno ukiyatumia vizuri maneno unapata thawabu, ukiyatumia yanaenda kukutoa kwenye, yani kukutoa kwenye ghadhabu za Allah. Allah tukinge atuhifadhi. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, wala wao ma tashauna, yale wanayoyataka wao, yale wanayoyataka wao hayawi kwa sababu wanayataka wao, sawa, ila isipokuwa an yasha Allah rabbul alamin, mpaka Allah mwenyewe ndiye awe mwenye kuyataka yawe. Yani kwa mfano, wewe unataka kuja msikitini kuswali, wewe mwenyewe dhati yako unataka kuja msikitini kuswali, lakini huwezi kuja kuswali mpaka Allah akutie kabuli ya kuja kuswali. Mfano, umeelewa? Unaingia kile, uingia kile. Yani unaona leo Mtume katufundisha muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, idha sami'tu muadhin faqul mithla ma yaqul, mkimsikia muadhini semeni vile anafanya nini, awasema. Akifika pale hayya ala salah, hayya ala alfalah, mnasema la haula wala quwwata illa billah. Tafsiri yake hiyo, la haula wala quwwata Illa billah. Yani hata kwenye swala tunapoitwa sisi tunatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah, yani ewe Allah tuwezeshe kuja kuiswali, sio kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, ni taufiki yako wewe Allah, ndio maana yake. Hata katika wito, yani hii swala kuja kuswali bado tutataka msaada wa Allah. Wangapi wanasikia adhana afu hawaji msikitini? Wengi. Lakini kitendo cha wewe kuswali ni taufiki yake na Allah. Haya hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wama alaika illa balagha, wewe Muhammad fikisha tu, ndio jukumu lako. Lakini taufiki ya wale kuukubali Uislamu huyo ni Allah. Na hapa tunapata kitu kimoja, da'wa yankasimu ila qismain au adawa tankasimu ila qismain. Hii ulinganizi huu umegawanyika sehemu mbili. Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza katika ulinganizi, sawa, wanasema da'watu irshad. Hii mitume, wanadamu wote, viumbe wote, yani kwa maana swali bana, mche Allah, ndugu yangu funga, acha mabaya, acha kadha, kuamrishana mema huku. Hii wanasema da'watu irshadi ni ya mitume na kila yule ambaye analingania kwa ajili ya Allah. Tukote. Lakini da'a tawfiq ya pili, da'a tawfiq hii ni kwa Allah peke yake, hata mitume hawako nayo hiyo. Kwa hiyo ukimwambia mtu bana swali, asiposwali mwambie mimi nimefikisha. Yaani wewe unajua umefikisha, lakini ukikasirika wewe umeingia mamlaka ya Allah, kwa sababu uwezo huyu kuongoka ni Allah mwenyewe. Lakini wewe utapata thawabu, la an yahdiyaka Allahu rajulun wahid khairu laka min humri na'am, utapata fadhila za kumlingania mtu, lakini uwezo ile taufiki kabisa iko kwa nani? Kwa Allah. Na wewe ukijua hilo utastarehe. Nitoe mfano tumalizie. Ukitaka kujua hiyo hidayah irshad na hidayah tawfiq, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa ammi yake Abu Talib, Mtume yuko hapa, Abu Jahl hapa, Mtume anamwambia ya ammi qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhaju laka bi inda Allah, kalima ikuokoe iwe na hoja kwako mbele ya Allah, ufe ukiwa Muislamu. Anamlingania nani? Ammi yake. Hatua ya mwisho kabisa, yuko kwenye sakarati al-mauti pale. Huku Amr ibn Sham, Abu Lahab, Abu Jahl anaambia Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yani unataka kuachana mila ya baba yako ya Abdul Muttalib wewe? Yani leo ndio unataka kufa kifo kibaya hiki, yani uondoke ukiwa huna heshima wewe. Baba yako, fuata mila ya baba yako wewe. Mabishano haya na taufiki ya Allah ikawa haipo pale. Ammi yake na Mtume Abu Talib, ambaye subhanallah Mtume alikuwa na mapenzi makubwa, ndo kamlea yule bwana Abu Talib, akafa kafiri, hakutoa shahada. Mtume ilimuumiza sana hicho kitendo, kama mwanadamu ana hisia, Mtume ana hisia kama wanadamu wengine. Ami yake kafa katika hali ile. Allah akamletea aya kama maliwaza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambiaje katika sura Al-Qasas? Innaka la tahdi man ahbabta, wewe Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka wewe kwa sababu wewe ni mtume. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah anamuongoza anayemtaka. Kwa mtume akapewa mipaka yake. Kazi yako ni kufikia, kusema tu, kusema, lakini ile taufiki iko kwa nani? Kwa Allah. Mtume akasema sawa, tafanyaje? Lakini nitamtakia msamaha, nitamwombea msamaha kwa Allah. Allah akateremsha Qur'an katika surati Tauba, wama kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru almushrikina walau kanu ulil qurba.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.